E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kuendelea kujifunza masuala ya teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, kufahamu pia mitandao ya kijamii pamoja na maelekezo ya PC. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze sehemu ambazo utaipata AI feature katika WhatsApp profile yako. Kuna sehemu kadhaa ambazo nitakuelekeza, unaweza ukatumia AI ikusaidie ili kugenerate vitu ambavyo vitakuhusu wewe. Ukiingia katika WhatsApp profile yako katika hiyo simu, ukiacha AI hii ambayo ipo katika main menu ya WhatsApp ambayo inakusaidia kusearch pamoja na kuuliza maswali kupitia hii bot, kuna AI zingine ambazo zipo katika WhatsApp ambazo zinaweza kusaidia pia kugenerate vitu mbalimbali. Ukiwa bado upo katika eneo hilo hapo la homepage ya WhatsApp, ukaenda sehemu ya vidoti vitatu hapa juu, sehemu ya option, kisha ukaja sehemu ya setting, ukabonyeza sehemu ambayo ina kipicha chako ikimaanisha sehemu ya profile, automatically ita display profile ya hiyo account yako, ita display jina, ita display kila kitu. Kuna sehemu ya edit ili kuedit information zinazohusu hiyo profile pamoja na picha. Katika eneo hilo hapo utaona sehemu ya create AI image. Ukibonyeza hapo automatically utaletewa images au unaweza ukaweka prompt ili kucreate images kulingana na hiyo profile ambayo umeiweka katika eneo lako hilo la account ya WhatsApp. So hiyo ni sehemu ya pili ambapo AI imeapply katika account yako ya WhatsApp. Twende tukaangalia sehemu nyingine ambako AI pia imewekwa. Ukirudi tena sehemu ya menu ya WhatsApp, ukatafuta chat ambayo unataka kuchati na mtu, kisha ukabonyeza sehemu ya vidoti vitatu hapo juu, sehemu ya option, ukaja mpaka sehemu ya chat theme. Ukibonyeza hapo utapelekwa sehemu ambako unaweza ukachagua theme na wallpapers za hiyo chat kwenye eneo hilo hapo ambako unataka kuchati na huyo mtu. Kuna sehemu ambako kumeandikwa create with AI. Ukibonyeza hapo automatically utaanza kucreate images pamoja na wallpapers zitakazotumika kama theme kwenye eneo la kuchati pamoja na huyo mtu. Hii ni sehemu ya pili ambako AI imekuwa attached na kuapply katika hiyo WhatsApp yako. Twende sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, ukiingia katika menu ya WhatsApp account yako, ukaenda sehemu ambayo imeandikwa updates, sehemu ya kutengeneza status katika hiyo WhatsApp, utaona kuna sehemu kuna kikamera. Ukibonyeza hapo, kuna sehemu ambako pia imeandikwa AI image. Ukibonyeza hapo automatically utapelekwa katika gallery ya simu yako na kuchagua picha ambayo unataka kuiweka kama status kwa wakati huo. Kisha kuna sehemu ya kuregenerate na utaona uwanja wa kuweka prompt au text ambazo zitahusika kubadilisha hiyo picha kwa mfumo wa AI. Kwa hiyo utaandika ambacho unakihitaji hapo, automatically itagenerate. Ikishamaliza basi utaendelea na processes za kuweka kama ni music, kama ni stickers, vyote ambavyo vitahusika kwenye eneo la status, na baadaye utabonyeza ili kuruhusu status yako kwenda kuonekana kwa marafiki pamoja na watu wako wa karibu. So hizo ndo sehemu ambazo AI imehusika katika eneo la WhatsApp. Kama haitokei katika simu yako, basi jaribu kuupdate ili upate WhatsApp iliyo-updateiwa na utaona hizi sehemu zikitokea katika hiyo simu yako. E bwana, naitwa Salumu, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu wetu kipenda. Nilikupitisha kufahamu issue hiyo hapo. Tukutane tena baadaye ili kuendelea kupata content nyingi zinazohusu masuala ya tech. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Enjoy.